Yes, mtazamaji wa BonaTV, karibu sana kwenye exclusive interview ambao siku zote tunakuwa tunakuletea kubwa nyingi ambazo zinatokea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Leo tumepata bahati ya kuonana na Aziza, mwanandoa huyu, lakini pia na jambo lake kubwa ambalo leo tumekuja kulizungumzia maeneo haya, atapata kutuelezea, lakini pia yuko pamoja na mume wake kama unavyomuona upande wangu. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid. Ni aje?
Poa sana.
Uko vizuri? How are you?
Fine, very, thank you, very fine.
You good?
Good, very good.
Okay. Labda kwa mara ya kwanza leo tunazungumza kupitia BonaTV. Ungewaambia mashabiki ambao wanakuangalia sasa hivi tumekutana hapa leo kwa ajili ya nini?
Tumekutana hapa kwa ajili ya wimbo wangu. Mimi nafanya mziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo kuna nyimbo nimeachia sasa hivi ambayo inapatikana YouTube kwenye channel yangu ya Azi. Nyimbo nimemshirikisha Dark Master inaitwa Wewe. Ndio maana tuko hapa. Yeah.
Hii ni ngoma yako ya ngapi?
Ngoma yangu ya pili tangu nimeanza mziki. Ndio.
Lakini pia ulizungumzia kuhusiana na project yako ambayo ulisema ulianzia Zanzibar inaenda mikoani pia. Labda kwa uchache ungependa kutuelezea project inahusu na nini tena na vitu gani na vitu gani?
Okay, project yangu inahusiana na watu ambao wako kwenye mahusiano waliopishana umri mkubwa, ambao project inaitwa Age is Just a Number, ambao niliamua kuianzisha kutokana na mahusiano yangu mimi na mume wangu. Kwa hivyo tunatembea mikoa mbalimbali tukiwahamasisha watu wawe free, wawe huru kujiachia na wapenzi wao, wasione aibu wala wasifikirie jamii itawachukuliaje. Wanachotakiwa kuangalia ni penzi la dhati. Yeah.
Kitu gani kilikukuta ama kitu gani ulikiona mpaka ukaamua kuanzisha hii project kwenye ndoa yako?
Okay, kitu ambacho kilinikuta ni maneno, baadhi ya maneno kuni criticize mimi, yani watu walikuwa wakinikandamiza. Unajua, ningekuwa ni mwanamke ambaye nina moyo mwepesi, basi ningeweza kuwa nimeshavunja ndoa yangu baada ya kuona kwamba, kwa sababu mimi harusi yangu ili trend sana, harusi yangu. Kwa hiyo ilivyo trend watu wakaanza kuniponda, oh, wamependea hela. Wakati mimi huyu mwanaume nimejuana naye miaka 9 iliyopita. Kwa hivyo ina maana kwamba kama ningekuwa sijaonekana kwenye mtandao basi ningeishi maisha yangu vizuri tu. Lakini sasa wakaanza kuniponda kwa sababu ndoa ilirushwa mtandaoni. Ya, ili advertisiwa sana mtandaoni. Kwa hiyo ilivyoruka watu wakaanza kuni criticize, lakini mimi nikasema napambana. No, huyu mwanaume nimekuwa naye kwa muda wa miaka 9. Kwa hiyo ina maana kwamba sitaki kuacha mahusiano yangu, kuvunja mahusiano yangu kwa sababu ya maneno ya watu. I don't care. Nikasema naendelea. Ndio nikaanzisha hichi kitu. Nikasema wapo wanawake wengi wameolewa na wanaume wa watu wazima, na wapo wamama wameolewa na vijana wadogo, lakini walikuwa wanashindwa kujiachia kwa sababu ya aibu na kwa sababu ya vile kupondwa. Kwa hiyo mimi nikaona nifunguke. Yani kama nimewafungulia watu pia, yani nimewatoa watu kwenye moyo, yani watu kama wameshusha mzigo. Unajua watu wengi sana nilivyoanza hichi kitu wakasema, dada Aziza tunashukuru, tulikuwa hatujui tunaanzia wapi, tunakushukuru sana umekuja kutufungua, umekuja kutubeba wanawake wenzio hivyo. Kwa hiyo watu wakaanza kutuma picha, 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 picha na posti. Basi huwezi kuamini sasa hizi watu walikuwa watoki na watu wale walikuwa hata hawaposti. Ila kutokana na mimi ninavyoposti mume wangu, niko huru na mume wangu, naishi maisha yangu. Kila mtu sasa hivi anamposti mume wake, wakati mwanzoni walikuwa hawaposti.
Labda kwa ufupi pia, labda ulikutana wapi na mume wako, yani kwa for the first time mnaanzisha mahusiano
Okay, for the first time tulikutana nyumbani, ilikuwa kuna birthday party ya ex wa mume wangu. Wakati huo alikuwa na date kama girlfriend and boyfriend. Kwa hiyo mimi nikawa nimealikwa pale na rafiki yangu, ambaye rafiki yangu wa kiume alikuwa naye amenialika kama vile ni first date, yani alikuwa akinitaka yule mwanaume. Kwa hiyo alivyonialika pale, nilivyoenda pale wale wakawa wako busy. Huyu mwanaume nilienda naye kumbe naye alikuwa anatoka na ex wa mume wangu. Kwa hiyo wakawa wako busy, busy, busy. Na mimi nikawa niko tu mwenyewe, nilivyokaa mwenyewe, mzungu akaja akanipa mkono, tukaanza kucheza. Hivyo tukacheza sana tu kama masaa 3 hivi. Wakati huo yeye alikuwa hajui mimi nimekuja na nani, alijua tu ni msichana mmoja wa waalikwa amekuja pale. Kumbe mimi hata simjui birthday girl wala simjui mtu yote pale zaidi ya yule mwanaume ambaye alinitoa out ya hivyo ndivyo tulivyokutana kwa mara ya kwanza hapo.
na mpaka mkaamua kufunga ndoa, labda vitu gani mliamua alafu mkaona bora miaka 9 tumeshakaa, wacha sasa tufunge ndoa?
Okay, iko hivi, mimi na mume wangu tulivyokutana mwaka 2012, tukaanza kuishi pamoja. Mwanaume wangu akawa anaondoka kwa sababu alikuwa hana permit, kwa hiyo alikuwa anaondoka kila visa yake expire, anarudi. Hivyo hivyo anakwenda anarudi. Kwa mwaka 2013 mimi nikahamia Arusha, nikawa nafanya kazi Arusha kwa sababu mimi nimesoma, nina masters. Kwa hiyo nikawa niko Arusha nimeajiriwa. Mume wangu aliposikia mimi niko Arusha akaja Arusha sasa kutoka kwao akaja Arusha, tukaanza kuishi wote. Then end of 2013 akaondoka kwenda kwao. Hapo mimi ndio nikaendelea maisha yangu kwa sababu mawasiliano yalikata. Kwa hivyo tukawa tuliwasiliana, mawasiliano yalipokata, nikawa nimekata matumaini tena ya kuja kuonana naye tena. Kwa hiyo nika move on na maisha yangu, ndipo hapo nilipoenda kuzaa mtoto. Nikazaa mtoto.
Mtoto wangu akawa amekua anakaribia kufikisha miaka 2, mume wangu ndo akarudi. Alivyokuja, amekuja mwaka 2018 mwishoni. Akaja akaniuliza nataka nikuoe, uko tayari? Hapo nikasema yes, kwa sababu niliamini kwamba ndo alikuwa mume wangu niliyepangiwa na Mungu, kwa sababu nilikuwa niko huru sana, nilikuwa na furaha sana wakati niko naye. Sema sasa vile alivyopotea ghafla, ndio mimi nikajua tena hapa ndio basi na niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo alivyorudi mwaka 2018 mwishoni akaniambia kwamba sasa nataka tufunge ndoa. Nikasema sawa. Akaondoka akarudi tena mwezi wa pili siku ya Valentine, na ilikuwa ni siku chache kabla ya birthday ya mtoto wangu. Kwa hiyo akasema atamuadapt mtoto, atakuwa kwake, kwa sababu aliuliza kuhusu babake, nikamwambia babake hana hata muda na mwana. Yaani hata kwanza hataki hata kujua mwana anavaa nini, ajui. Kwa hiyo akasema okay, mimi namtaka mtoto, nitamchukua, atakuwa mtoto wangu, then tutaoana, tutaanzisha familia yetu. Na ndio 2019 mwezi wa 10 nikaenda kwao nchini kwao Austria, tukafunga ndoa kule. Ndoa ilikuwa na watu wachache kule kwa sababu baadhi ya ndugu zake wengi wametangulia mbele za haki kutokana na umri. Kwa hivyo tukafanya ndoa kule Austria, alafu Novemba tukaja tukafanya sherehe hapa Dar es Salaam. Ndio ikazua gumzo hiyo sherehe sasa hapa Dar es Salaam, kwa sababu tunajua tena mtandao imetawala.
Na watu wanavyoongea kwamba labda maybe kutokana na mume wako amekuzidi umri, wanahisi kwamba umefuata hela ama umeenda kudanga. Kwa haraka haraka kichwani kwako ukisikia kauli kama hizi unakuwa unawaza nini?
Mimi kwa sababu mimi mwenyewe najijua kitu gani ambacho nimekifuata kwa mume wangu, kwa hiyo mimi sijali. Yaani kwanza napuuza yale maneno yao, kwa sababu mimi ningekuwa nafuata kudanga, wapo wanaume wengi sana wa kuwadangia. Alafu mimi nimesoma na elimu yangu, alafu pia nina uwezo wangu. Nimefanya kazi sana, kwa hiyo nina kipato changu ambacho bila hata mume mimi naweza nikasimama mwenyewe na nikaangalia familia yangu. Kwa hivyo mume wangu amekuja kuongezea, nashukuru tu Mungu kwamba nimepata mume ambaye amenizidi kipato. Hicho ndio ninachoshukuru tu Mungu, kwa sababu wanaume wote niliowahi kudate nao kabla mume wangu walikuwa uwezo wa kifedha kichini, na mimi nikawa nasemwa kuwa nawalea. Umeona? Kwa hiyo mimi mtu akija sasa akiniambia eti nadanga, acha nidange sasa, si ndo muda huu, kwa sababu mimi mwenyewe nishadangiwa sana. Kwa hiyo acha na mimi sasa hizi nidange wakati wangu huu.
Okay. Una umri wa miaka mingapi na mume wako ana umri wa miaka mingapi?
Mimi nina miaka 36, mume wangu ana miaka 68.
Okay. Mume wako ana watoto na watoto wangapi na wana umri wa miaka mingapi?
Ana watoto wawili wa kwake yeye, ambao mmoja ana miaka 40 wa kiume, wa kike ana miaka 38. Alafu na mimi na mtoto wangu ambaye sasa hizi mtoto wake wa tatu naweza kusema wa kumadapt, ambaye ana miaka 4.
Watoto wake labda walivyoona ndoa na wewe bado uko mdogo sana, hakuna maneno yote ambayo labda kumzuia baba yao au kuongea au kutokukubali kwenye familia yao?
Hapana, actually wa kiume alichukulia simple sana. Unajua wenzetu kule vitu kama hivi ni vitu vya kawaida kwao. Wanachoangalia ni kwamba kuna bond au huyu mtu kafuata hela. Na ukiangalia asilimia kubwa ya Waafrika, mademu wa Kiafrika wakienda Ulaya wanakuwa wameenda kuwachuna waume zao. Sasa mimi kwangu naweza nikasema imekuwa kidogo tofauti kwa sababu imekuwa ndoa, sio tu danga. Kwamba mwanaume amechukulia sawa, afu ile wa kike kwanza mwanzo alikuwa kama vile hataki kukubaliana na hichi kitu, akijua kwamba oh daddy, are you serious kwamba you're going to get married na nini to a young woman? Daddy akasema sawa, una uhakika kwamba huyu mwanamke anakupenda au anakufuata tu kwa ajili ya kitu ulicho nacho? Akasema nina uhakika ananipenda kwa sababu sijamjua leo, nimemjua miaka 9 iliyopita, na ndio maana saizi nimeamua kufunga naye ndoa. Na maana ni mtu kama angekuwa hana mapenzi ya kweli ningemjua kipindi hicho cha kati kabla ya ndoa. Kwa hiyo baadaye akakubali, akasema okay fine, kama mnaoana ni sawa. Yeah.
Okay, na mnaishi Tanzania.
Yes, tunaishi Tanzania Mbweni.
Na kuna mtu labda akiolewa tu na mzungu ama akifunga ndoa na mzungu, mawazo au mtu anahisi anaenda kuishi Ulaya. Kwa nini ukaamua kuishi naye Tanzania?
Kwa sababu unaweza kusema kuishi Tanzania, mume wangu mimi ni mstaafu. Kwa hivyo hana shughuli yote ya kufanya kule kwao. Angekuwa ni mfanyakazi bado anafanya kazi kule, ningesema nikaishi naye kipindi yuko kazini, tunarudi huku likizo. Lakini mume wangu hana shughuli yote ya kufanya kule nchini kwao. Kwa hivyo nimeona kwa nini tusiishi Tanzania. Alafu kuishi Ulaya anyway, samahani sisemi vibaya, lakini mimi binafsi naona kama ni ushamba kwenda kuishi ugenini, kutegemea kila kitu unakontroliwa ugenini. Hapana, mimi napenda kuishi Tanzania, niwekeze Tanzania kwenye nchi yangu, familia iko huku. Yaani mimi ni yule mtu ambaye napenda uzalendo. Kwa hiyo nikaona no, nataka niishi hapa, mume wangu yeye aje hapa, tuishi hapa maisha kama vile tuko Ulaya. Then Ulaya tunakwenda kutembea tu.
Wabongo tunajuana. Hivi hakuna maneno ambayo anapelekewa mzee bwana hivi na hivi na hivi kuhusiana na ndoa yenu?
Anapelekewa mengi sana. Hasa bahati nzuri, yani DM yake mimi ndio huwa nasomaga mara kwa mara. Yaani nakutana na message tena mpaka wengine mastaa ambao siwezi kuwataja.
Tamu hapo.
Haya, siwezi kuwataja ya, lakini wanatuma message wanamtaka mwanaume wangu. Kwa hiyo mimi nawaangalia tu hivyo ya, mpaka ikitokea sasa hali imekuwa tata, ikiwezekana hata kuwataja nitawataja.
Mastaa naimba anaigiza.
Kwenye sehemu zote wapo, yani waigizaji ya Wabongo Movie na pia wanamuziki.
Kama wangapi hivi?
Wengine sio watu maarufu lakini wanaishi Bongo, wanajulikana, lakini hawafanyi shughuli zozote za kisanaa. Ya, wengi tu yani wanamfuata mwanaume wangu, wengine wanasema I love you, wengine kama hivyo nakupenda, yani hivyo, yani wanamwambia mume wangu kuwa wanampenda, wengine wanataka kuonana naye, wengine wanamwambia tunaomba tutafutie rafiki yako, lakini kama mtu anamtaka rafiki wa mume wangu, kwa nini asinifuate mimi, amfuate mume wangu? Kwa hiyo hapo unajua kabisa hivyo. Kuna mmoja alituma hadi video anakatika DM, akamtumia video mume wangu kwamba anakata kiuno, mume wangu aone. Mume wangu bahati nzuri kabla hajaifungua aliniletea mimi, kwa hiyo mimi ndio nilivyoifungua mimi mwenyewe ndio nikaidelete basi. Yeah.
Hakuna labda hata onyo hivi baina ya nyinyi wawili tu kamkuta mtu kaambia bwana mume wangu yule acha hizo mambo. Hakuna hata mmoja ambaye ulijaribu kufanya hivyo?
No, sifanyi hivyo kwa sababu nataka kwanza mume wangu ndo anatakiwa kukataa, sio mimi. Yaani mimi naangalia tu kumjua huyu mtu fulani kiasi kwamba hata siku nikija nikiwakuta nijue kuna kitu ambacho nilishawahi kukiona. Lakini mimi binafsi siwezi kufight na mwanamke mwenzangu kwa ajili ya mwanaume. Yaani mwanaume kama ameamua, mimi nitakuwa ni nani nikatae? Kwa hiyo mume wangu yeye akikataa pale ndipo ananipa mimi nguvu ya kuendelea kusimama kwamba afadhali kumbe unanipenda hivyo. Yaani yeye ndo anakataa huko huko, lakini hawajibu pia DM kwa sababu anasema akijibu ndio mwanzo wa conversation itaendelea. Kwa hiyo hajibu, anazisoma, anaangalia, anasema sitaki mimi, sitaki, sitaki, I'm not interested hivyo. Yes.
Okay, sawa. Kwa bwana shemeji sasa. Shemeji.
Yes.
Uko vizuri?
No, and be careful.
What did you like about her?
From the beginning on, the honesty. The first one is the honesty. She's very honest, and when I have seen her first time, the body shape. I love slim women. That's it.
Okay, alikuwa ni Aziza pamoja na mume wake. Tumepiga nao story nyingi sana kuhusiana na mahusiano yao, lakini pia na kazi ambayo amekuja kuitambulisha siku hii hapa leo. Mimi naitwa Saleh Classic na hii ni BonaTV. Usisahau kulike, kusubscribe na kucomment ili uwe wa kwanza kupata nyingi ambazo tunakuwekea kwenye channel yetu.